Nadhani kama agency za modeling Tanzania ndo ambazo zinafanya models walipwe hela ndogo.
Kwa agency, yani yeah, naweza nikasema ndio ni kwenye agency kwa sababu yule the owner wa agency ndo anaenda pale na ndiye aliyeenda pale akasema kwamba niko na models wangu anaweza fanya kitu kama hicho for free au kwa hiyo kiasi ya hiyo. Kwa hiyo ndio agency zinasababisha, lakini kwa nini wewe model ukubali? Una msimamo. Mimi nachoamini unavyokuwa unasaini mkataba, kuna sehemu ambayo unakuwa labda hiki siwezi, unaweza ukasema mimi hii siwezi fanya. Sawa. Kwa hiyo ukisimamia kwenye msimamo, kila kitu kitaenda sawa.
Kuna baadhi ya watu au kuna baadhi ya models walikuwa wanalalamika, wanasema wasipokuwa chini ya agency inakuwa ni ngumu wao kupata kazi. Like unajua kwa kawaida ikitokea deal ya model kufanya huwa anapigiwa simu director wa agency hiyo ili kuweza kupata nafasi. Sasa kwa models ambao wako nyumbani, wako mtaani, wanatamani siku moja kufanya runway. Kwa hiyo wanachoona sehemu nzuri ya wao kwenda ni kwenye agency. Umeshaona? Alafu ukitoa hapo pia wao wanaamini kwamba kwenye agency ndio wanapata platform ya wao kuonekana. Hili unalizungumziaje kwako?
Yeah, kweli agency zinasaidia kwenye hiyo kujulikana, zinasaidia kujuana kwanza na watu, zinakusaidia unakutanishwa na watu fulani. Lakini sasa inapokuja kwenye hii kitu ya kwamba mwenye agency anataka watu wake waonekane wamefanya kazi, hapo tu ndo anapokosea, na hapo ndipo anaposababisha hata mfano labda mimi mfano ndo kwenye hiyo kundi nikasema sitofanya na siwezi fanya kwa kweli, siwezi kufanya kwa 20,000. Kwa nini nifanye kwa 20,000? Ushaona? Lakini mwisho wa siku lawama zitakuja kwamba si anaringa, lakini siringi, nimeangalia 20,000. 20,000 nitafanya nini? 20,000 sawa labda na nauli ya kunitoa mimi nyumbani na kunifikisha hapo kwenye location napoenda kufanya kazi. Kwa hiyo labda nachopenda kuongea kuambia models wenzangu kwamba kuna ile group ya Tamoa, waongee mule, waambie viongozi. Wakishawaambia viongozi kuna BASATA, kiongozi atafikisha BASATA, BASATA watajua kwamba kuna watu fulani, yule mwenye agency fulani anafanya 1 2 3, itakuwa vizuri. Na tukiwa na ushirikiano mzuri, payment zitakuwa nzuri, itakuwa mna hiyo 20 tena, hamna kabisa, itakufa.
Kuna msemo unasemaga wa Kiswahili, maji hufuata mkondo. Uhisi kama nyie wenyewe mmeshajizoesha kupata shilingi 20,000, kwa hata models hao wanaokuja wanavyoingia kwenye agency kupewa 20,000 kwa wanaona ni kubwa.
Shida ni kwamba watu wanaokuja sasa hivi, mimi ninachoamini watu ambao nimewakuta kwenye industry na mimi mwenyewe ambaye nipo, hawawezi fanya kitu kama hicho, hawawezi. Lakini mtu anakaa labda kapita barabarani kaambiwa wewe ni modo, ushaona? Mimi modo, ataku-DM labda, utaambia okay, nenda labda kwa mtu fulani atakusaidia, ushaona? Akishaenda akishasaidiwa, akisikia kuna casting sehemu ataenda. Akishaenda kule kwenye casting, anachofikiria yeye sio payment, anachofikiria yeye na mimi nataka nipate picha nionekane nimepita staging. Hiyo ndo shida nyingine zinayokuja sasa.
Kwa hiyo hapa sasa inaonekana kwamba sio watu wanataka pesa, bali wanataka kuonekana.
Wengine wanataka kuonekana, lakini kwangu mimi hii ni kazi kama kazi nyingine. Mwingine anapokea mshahara mwisho wa mwezi, ila mimi nategemea nikifanya kazi yangu nikimaliza nilipwe. Sasa nikilipwa 20,000 nitapendezaje? Nitapata wapi hela ya heels? Nitapata wapi hela kununua bando niangalie nini kinaendelea huko kwa wenzangu ambao kidogo fashion industry yao iko juu? Yeah, kwa lazima niseme hii hapana, siwezi.